Ya, tunaendelea na kipindi chetu cha kwa nini watu wengi wanasaliti na kusalitiwa. Unakuta mtu amempenda binti sana kwa moyo wote na amejitoa kwa ajili yake, lakini at the end of the time anasalitiwa, na hii inamfanya achukue maamuzi magumu. Sasa tuangalie kwa nini watu wanasalitiwa. Tuko hapa na mwanasaikolojia Mwalimu Lupimo, tuko naye ndani hapa ya, atakwenda kutuambia sababu za watu kusalitiwa. Karibu sana mwalimu.
Asante sana. Nimezungumzia sababu saba na hii ni sababu ya 8. Na sio mwanamke tu ambaye anasalitiwa, ila pia na mwanaume anasalitiwa.
Ndio.
Lakini pia mwanamke anasaliti na mwanaume anasaliti.
Ya, ni kweli. Anasaliti, wote wanasaliti.
Wote wanasaliti na kusalitiana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna sababu nyingine ya wivu.
Wivu ndio.
Wivu ni kakitu kadogo, ni kaneno ambako kamezoeleka wivu, lakini ni hatari sana kwenye mahusiano.
Ni kivipi wivu unasababisha usaliti? Ndio.
Na inapelekea kusaliti na kusalitiana.
Ndio.
Kwa wivu, tuchukulie mfano wa familia au mtu na mpenzi wake au mtu na mke wake wanapendana.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Au unakuta baba pale akifika hata nyumbani, mwanamke anampokea vizuri, karibu baba, karibu, anamuita hani, karibu.
Ana muwao. Hani.
Yani hata kama ni mbele ya rafiki yake yule.
My sweet heart.
Yani unakuta huyu jamaa huyu ana rafiki yake.
Ana rafiki. Labda ukienda wote sasa nyumbani,
Wameenda pamoja, yani anaenda kumuona shemeji.
anaenda kumsalimia shemeji ya
Sasa unakuta shemeji sasa anavyompokea yule mume wake, karibu sana mume wangu hani, anampigia na magoti.
mume wake sasa. Sweet heart.
Unakuta ni katoto kakisukuma kanapiga na magoti keupe. Unajua wanaume bana, psychologically wakionaga weupe wanachanganyikiwa, wanashtuka.
Unashtuka mshtuko.
Sasa unakuta pale sasa namna anavyopewa care.
Ile care ambayo mwanamke anaionyesha kwa mume wake.
Unakuta sasa na huyu rafiki yake na huyu mwanaume, umeona? Yani rafiki yake na yeye pengine ana mahusiano, lakini hapewi care.
Labda yuko na mtu hapewi. Akirudi tu, we mbona umechelewa?
Mbona umechelewa?
Au ulienda kwa mahawara?
Ulienda wapi? Au ile kuonyeshewa tu ile care sana, aonyeshewi.
Ile care haipo, haonyeshewi.
Lakini huku kwa rafiki yake anaona care.
Lakini akija kwa rafiki yake anaona rafiki yake anapoonyeshewa.
Kwa hiyo anajikuta anajenga wivu kiasi kwamba hata kuita neno shemeji anajingatangata ulimi.
Anajingatangata.
Anajingatangata. Umeona? Kwa maana hiyo sasa anajikuta anajuza, mbona wivu? Ule wivu unaweza ukamsababisha atafute namna fulani ya kuharibu ile ndoa, au akajikuta yeye mwenyewe anapata fikra, mitazamo ya kutafuta mwanamke mwingine ili aonyeshewe care mwenye sifa kama huyu.
Ndio. Ndio. Ambaye mwenye sifa yule mke wa rafiki yake.
Ili apewe na yeye care kama vile.
Care, ajaliwe.
Sasa pale usaliti sasa anajikuta na msaliti mwenzie.
Mwenzie.
Umeona? Na haya yanaumiza sana.
Yani kweli.
Yanaumiza sana. Unakuta pia mwanamke anaona ndoa ya rafiki yake inang'aa,
Iko vizuri.
yule mwanamke rafiki yake anajaliwa sana, akihitaji kitu fulani anapewa. Umeona? Sasa yule rafiki yake anajioshaosha sana kama ni marafiki sana, kumbe ana wivu juu ya huyo mwanaume kwamba kwa nini anamjali sana.
Ana wivu juu ya huyo mwanaume. Kwani huyo
Sasa unakuta sasa pale yeye alishapigwa kitu kizito,
labda alikutana na mwanaume ambaye alimfanyia ukatili.
alimfanyia ukatili.
Ndio.
Kwa yule mwanamke naye akikutana, shoga yangu, yani mimi mwanaume ni jana tu hatukuwa na friji ndani, jana nikamshawishi kidogo tu, mara hakuongea yule baba, nikajiuliza hivi kweli amenielewa?
Kaileta friji.
Ghafla tu nikaona friji imeagizwa. Sasa huyu anaumia kwa sababu alishapigwa kitu kizito, kwa hiyo anajenga wivu, kwa anaona anaweza akaanza kujisogeza kwa huyu mwanaume, kujisogeza, na pale sasa unaweza kukuta mwanaume tena anashawishika, anapita na huyu, au anatengeneza tu mazingira ya kuwagombanisha apate nafasi.
Anaumia. Kwa sababu ndio. Ndio. Mazingira. Ili apate nafasi.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo wivu unaharibu sana mahusiano ya watu.
Pelekea.
Siku moja nikasikiliza kesi.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Nikasikiliza kesi moja, mwanamke aliingia kwenye mahusiano na mwanaume. Yule mwanaume walipendana sana na yule mwanamke, lakini yule mwanamke alionyesha care sana kwa mwanaume, na huyu mwanamke alikuwa na rafiki yake.
Ndio. Ndio.
Yule rafiki yake kumbe alikuwa ameshapigwa kitu kizito. Na alikuwaga na watoto wawili yule mwanamke ambaye amepigwa kitu kizito.
Ndio.
Walikuwa wamepanga pamoja.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo mwanaume akija analeta labda na chakula, analeta zawadi. Umeona? Wapo wamepanga pamoja. Sasa wanakuwa wanasimuliana wale shoga yangu wanasimuliana.
Ndio.
Sasa kilichokuja kutokea, huyu mwanaume, huyu mwanamke akaamua kutengeneza mazingira ya lazima ili mwanaume amkubali hata kwa mchepuko tu amkubali.
Ndio. Ndio. Amkubali.
Kwa sababu ya ule wivu, yule mwanaume anajali sana. Na alikuwa anamjali, shemeji unaendeleaje? Salama tu shemeji yangu. Hebu karibu tule. Wakati mwingine akileta zawadi kwa mke wake, anampa na yeye zawadi. Alikuwa ni mtu ambaye anajali tu kawaida, anajali familia yake, anajali na watu wengine. Kumbe huyu anajenga wivu, yule mwanamke aliyepigwa kitu kizito na analea watoto.
Ndio.
Umeona? Wakati mwingine huyu baba analeta zawadi mpaka na kwa watoto wake. Sasa huyu mama yeye anajenga wivu, kwa nini apendwe sana huyu?
Anawapa. Mimi nisipendwe.
Akaona atengeneze mazingira lazima. Atengeneze mazingira lazima kwa mchepuko, lakini mwanaume hakukubali. Sasa alichokifanya, wakati mwanaume ameenda kazini, akawa anatengeneza mazingira mpaka anasajili laini ya jina tofauti.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Anasajili laini, anatuma message kwa ajili ya uthibitisho kwamba mwanaume anamchiti yule mke wake,
Zina. Awagombanishi.
awagombanishe ili huyu aingie kwa huku. Kwa hiyo akawa anatengeneza mazingira, akawa anamwambia yule mwanaume, yani ukitoka huyu mwanamke huwa analeta wanaume, angalia kasome hata message zake. Kwa hiyo alitengeneza mazingira mpaka akafanikisha. Kwa hiyo akawa amewagombanisha namna hiyo, ni kwa sababu ya wivu. Akawa amewagombanisha. Na alipowagombanisha akajifanya yeye ndo anamjali sana yule mwanaume. Umeona? Mwanaume si akazama huku tena.
Kazama mzamo.
Akazama mzamo. Lakini alikuwa anatoa mahitaji huku pia. Ila amezama huku. Mpaka akamfukuza mwanamke.
Ese?
Mwanamke ameumia, amelia, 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 ametafuta misaada ya huku na huku, lakini haikuwezekana. Na mpaka leo hii mwanaume anatunza familia yake kule, lakini hawaishi pamoja. Anaishi na ule mchepuko ambao ulipigwa kitu kizito pia. Kwa hiyo wivu unaharibu sana mahusiano.
Ese, wivu. Yeah. Ni kweli. Aise, ni kweli kabisa. Wivu bwana ni kitu kimoja kibaya sana.
Ni kibaya sana.
Yaani mtu yupo radhi akuharibie ili aichukue nafasi yako.
Akuharibie, aichukue nafasi.
Kwa kweli na hii inasababisha usaliti sana.
Inasababisha usaliti.
Kwa sababu ya wivu watu wengi sana wamejikuta wakiwasaliti watu wao ambao waliwapenda, watu wao ambao waliinvest muda kwao.
Ndio.
Ni kitu ambacho kinaumiza. Ya, ni matumaini yangu wewe unayetufuatilia kuna mambo ambayo unaendelea kuyapata kabisa. Tafadhali unaweza ukacomment utuambie umejifunza kitu gani, lakini pia kwa mafundisho mengi ya kisaikolojia unaweza ukabonyeza link. Ingia kwenye description ya video hii, kuna link ya Mwalimu Lupimo, ibonyeze hiyo linki then subscribe, kisha bonyeza kitufe cha alama ya kengele. Utapata mafundisho mbalimbali ya kisaikolojia na yatakujenga sana. Tukutane kipindi kijacho. Asante.